Hapo mwanzo Mungu wetu aliumba mbingu na ya nchi, bahari na vyote vilivyomo ndugu, kwa siku sita na ya saba akaibariki. Kumbuka siku hiyo ndugu, ni Sabato. Hapo mwanzo Mungu wetu aliumba mbingu na ya nchi, bahari na vyote vilivyomo ndugu, kwa siku sita na ya saba akaibariki. Kumbuka siku hiyo ndugu, ni Sabato. Itakuwa mwezi hata mwezi, wanadamu watapumzika Sabato. Wanadamu watamuabudu Mungu siku hiyo takatifu Sabato. Itabaki takatifu na itatunzwa mbinguni pia ndugu Sabato. Itakuwa mwezi hata mwezi, wanadamu watapumzika Sabato. Wanadamu watamuabudu Mungu siku hiyo takatifu Sabato. Itabaki takatifu na itatunzwa mbinguni pia ndugu Sabato. Amekwenda kuyaandaa makao ya milele Bwana wangu. Washindi wataingia jiji jipya. Elewa jambo moja, tutamuabudu Mungu katika siku hiyo ndugu ya Sabato. Amekwenda kuyaandaa makao ya milele Bwana wangu. Washindi wataingia jiji jipya. Elewa jambo moja, tutamuabudu Mungu katika siku hiyo ndugu ya Sabato. Itakuwa mwezi hata mwezi, wanadamu watapumzika Sabato. Wanadamu watamuabudu Mungu siku hiyo takatifu Sabato. Itabaki takatifu na itatunzwa mbinguni pia ndugu Sabato. Itakuwa mwezi hata mwezi, wanadamu watapumzika Sabato. Wanadamu watamuabudu Mungu siku hiyo takatifu Sabato. Itabaki takatifu na itatunzwa mbinguni pia ndugu Sabato. Itakuwa mwezi hata mwezi, wanadamu watapumzika Sabato. Wanadamu watamuabudu Mungu siku hiyo takatifu Sabato. Itabaki takatifu na itatunzwa mbinguni pia ndugu Sabato.